Sio rahisi sana kuelewa na kufahamu kwamba Mungu anajali sana muda wako wa kupumzika. Anajali sana usingizi ulionao na anatamani uwe ni usingizi wa utulivu utakaoupa mwili wako mapumziko baada ya mahangaiko na kazi nyingi ambazo umezifanya. Moja kati ya ahadi anazozitoa katika maisha yetu, anatuahidi kwamba tutakapolala tutaona hofu, anatuahidi ya kwamba usingizi utakuwa mtamu. Jambo hili ni la muhimu sana kwa sababu baada ya kufanya kazi nyingi unahitaji kuwa na muda wa kutosha wa kupumzika, na mapumziko haya yanapaswa kuwa mazuri na matamu. Na katika Mithali sura ile ya 3 aya 24 tunasoma ahadi hii kwa wale wamtumainio Bwana. Anasema, ulalapo hutaona hofu, naam, utalala usingizi wako utakuwa mtamu. Sasa watu wengi sana wamejikuta ya kwamba wanaishi maisha ambayo wakati mwingi hofu ya usiku inawatesa. Wakati mwingi usiku wao umekuwa ni mzito na mateso mengi. Cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha ya kwamba unamtumaini Mungu kwenye maisha yako, na yeye atakujalia kuwa na neema na baraka ya kuwa na usiku ambao hauna hofu, hauna mashaka, kwa sababu ulinzi wake utakufunika, malaika zake wataambatana pamoja na wewe. Kwa hiyo kiwango kile cha nguvu za shetani kutawala moyo wako hakitakuwepo. Utakuwa ni mtu unayetawaliwa na ulinzi wa kimungu, ndani yako kutakuwa na amani na utulivu. Utalala usingizi wako na usingizi wako utakuwa mtamu. Tumaini lako kwa Mungu ni la muhimu sana, sio tu kwenye mambo ya kawaida ya maisha, lakini hata katika usingizi wako linakuletea raha na amani. Unapokuwa unajifunga kumtumaini Mungu, Mungu anahakikisha ya kwamba mambo yote kwenye maisha yako yanakuwa na utulivu na amani. Sawasawa na anavyoitoa ahadi hii, nami ninakuombea sana Mungu akujalie neema moyoni mwako. Moyo wako usiwe na hofu wakati wa giza, moyo wako usiwe na hofu wakati wa usiku. Lakini Mungu akujalie usingizi wako uwe ni usingizi mtamu. Usiwe na usingizi wa mahangaiko, usiwe na usingizi wa mang'amng'amu. Neema ya Mungu ikufunike, ulinzi wake uwe pamoja nawe, tumaini lake liwe juu yako. Utakapolala usingizi wako uwe mtamu. Ubarikiwe sana.